Ya kujitafuta kwenye mambo ya Yanga na nini, mimi nilipitia kwanza kwenye Soso Fresh ambayo ilikuwa inaongozwa na Big Bro hapo Adamu Mchomvu. Yaani katika wale marapa wa mwanzo ambao yeye alikuwa na session yake ya kutafuta kila wiki, marapa wawili wanashinda wanaenda kufanya collab, mimi
Nice.
Mm.
nilishinda na Triple D.
Mm.
Umeona eh?
Yeah.
Nikaenda kufanya ngoma inaitwa Shangwe Wanene pale kwa mara ya kwanza miaka kama mitatu minne hivi nyuma. Kwa hiyo kwenye kujitafuta sasa, kutokea pale akatufungulia dunia kwenye kujitafuta sasa, ndo tukapata sasa maakili sasa ya kuingia kwenye football, ili mradi tuzidi kutengeneza connection na nini mpaka leo tuko hapa.
Ila wewe ni shabiki wa Yanga au ni hivi?
Yes, mimi ni shabiki wa Yanga.
Una ngoma ngapi za Yanga?
Mimi ngoma za Yanga nimefanya kama mbili au tatu.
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 Mm.
Na unalipwa kama Mchombo alivyouliza, ama unafanya sababu unaikubali Yanga?
Unajua kwa mara ya kwanza kabisa mimi nilikuwa sifanyi nyimbo. Mimi nilikuwa nafanya session tu za dakika moja moja, mimi napiga, nachukua beat, napiga viclip vyangu naweka mtandaoni. Umeona eh? Ndio ilikuwa kazi yangu.
Mm.
Yaani nilikuwa naogopa sana kwamba nitagawa watu na nini.
Mm.
Eh.
Lakini baada ya kupiga clip ya ndo huyo huyo, usiku
Mm. Mm.
Eh.
wake nilipokea simu nyingi sana.
Uh-huh.
Umeona, za watu wakubwa ambazo mimi mwenyewe unajua zilinistusha kwamba oya mdogo wetu fanya hiyo. Hiyo fanya na kusogeza, fanya na kusogeza. Studio nyingi watu wananicheki, njoo tufanye. Ushaona, nikaona kwa nini nisifanye sasa? Kama watu wameona kitu na mimi nifanye. Baada ya kufanya ndio hivyo utakuta ngoma tayari. Kwa hiyo wakati naanza kufanya sikupigiwa simu kwamba yani nilijiongeza tu kwamba subiri nitumie njia hii kwa sababu sasa hivi football inazungumzwa sana
Uanze. Eh.
Mm.
nchini.
Mm.
Mm.
Ushaona sijui eh? Na ilikuwa ngumu kwa msanii wa kawaida kutoka kufanya ngoma ya timu ikaenda kuwa kubwa.
Mm.
Watu walikuwa washazoea majiant wale ndio waje waimbe kuhusu timu ndio nyimbo ziende.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye nilitokea nilipotoka nikajiongeza nikafanya dude na likasogea.
Ngoma gani imekuingizia hela zaidi mpaka sasa? Najua nahisi ni moja kati ya hizo ngoma za Yanga hizo.
Ndio huyo huyo.
Ndio wewe.
Yes, ndio huyo huyo.
Ya Yanga.
Yes.
Okay. Kama bei gani hivi?
Sasa bei siwezi kukumbuka kwa sababu hela yake ilikuwa sio labda useme ni ya streams ambayo inakuwa unajua kabisa nimeenda nimetoa kiasi fulani. Ni kiasi kwamba ni maisha yangu sasa yalibadilika. Yaani nikaenda kutegemea mziki kwamba mimi msanii nafanya kazi na mziki ndio unaniendeshea maisha yangu. Ehe.